Asante sana David kwa taarifa hiyo. Je, Masengeli ni msafi kama pamba? Jaji na hujaji atakuwa wewe, lakini wanasema mla ndizi husahau, lakini mla ganda siku zote hasahau. Tuyache kando ya Masengeli. Kwingineko ni kwamba wakazi waliokuwa na hasira wa kijiji cha Kaai katika eneo bunge la Igembe kaunti ya Meru wamemuua na kumchinja ndovu mmoja aliyekuwa amevunja nyumba ya Bikizee wa umri wa miaka 90 na kujeruhi watu watatu. Tukio hili, mtazamaji, linajiri wakati ambapo migogoro kati ya binadamu na wanyama inaendelea kuripotiwa na kushuhudiwa katika maeneo tofauti tofauti ya taifa hili. Mwanahabari wetu Ruth Sarmui Chesenge ana mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Wakazi wa eneo la Igembe ya Kati waliamua kukumbatia mseto ule wa jino kwa jino ama na shavu kwa shavu, na moja kwa moja wakamvamia na kumuua ndovu mmoja na kugawana kwa mapande ya mnyama huyo aliyeshambulia na kumuua mzee mmoja mwenye umri wa miaka 90 kutoka eneo la KK.
Ndovu ametoka pande za Tobetwe Kiongo, wakapitia pande za Ntunene Ward, na saa hii tuko Akirang'ondu Ward. Pale mzee Ntoithiboto amepata ajali na amepata mkasa na ameuliwa na hawa ndovu walikuwa wawili.
Wakazi wanasema kuwa wamekuwa na mazoefu ya ndovu kuwajeruhi wakazi wa Igembe na hivi majuzi wawili waliathirika. Shirika la huduma la wanyamapori limelaumiwa kwa kulaza damu.
Hawa KWS walikuwa wapi kutoka asubuhi? Manake hawa ndovu wamefika hapa saa 12 asubuhi na saa hii ni kama saa 4. Mzee ameuliwa kitu kama saa 1 iliyopita.
Aidha, wamelitaka shirika hilo kugharamia hasara iliyosababishwa na wanyama hao.
Maana mzee ameenda, gharama zote ni serikali ya KWS ndio watasimamia. Hii nyumba imebomolewa, na ilipobomolewa mzee ametolewa nyumbani. Alikuwa amelazwa kwa kitanda na ni mzee mwenye umri imeenda.
Tukio hili linajiri siku mbili baada ya simba mmoja kuuawa katika mji wa Samburu, kaunti ya Kwale. Simba huyo alifariki baada ya kunaswa kwenye mtego uliowekwa na wakazi wa kijiji hicho kutokana na ongezeko la uvamizi wa wanyama hao. Wakazi walilaumu maafisa wa KWS kuchelewa kushughulikia visa vya mashambulizi ya wanyama. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.